KUTV.
Well, President William Ruto has defied his administration's commit has defied his opposition lead other opposition leaders, saying that his government will focus on development. Take a look.
Yes, that the government remains committed. President William Ruto has assured Kenyans that the government remains committed to delivering equitable development across the country.
Tunataka kupangana namna hiyo, tushirikiane, tufanye kazi namna hiyo, ndio Kenya iweze kusonga mbele.
Speaking in Kabete during the inspection of an ongoing affordable housing project, the president said his administration will focus on implementing development programs rather than engaging critics opposed to government policies.
Hii Kenya, wale wanatupigia makelele, watu wa vitimbi na ukabila na chuki, hatutawajibu. Hii affordable housing itajibu hawa, markets itajibu hawa, hawa vijana walio kazini ndio watawajibu wale. Ati wale wanatuambia ati wanataka hii affordable housing isimamishwe. Mimi nakuuliza wewe, wewe kiongozi, watoto wako wako na mahali ya kuishi, wewe uko na chakula, familia yako iko na mahali ya kuishi, unataka hawa watoto wa Wakenya wengine waende wapi ukisema ati hii affordable housing isimamishwe?
Additionally, the president expressed optimism about the continued implementation of the affordable housing program over the next 20 years.
Unajua hiyo Singapore ilikuwa slum kama Kibera. Leo Singapore ni first world. Manyumba iko ghorofa 35, 36. Na hiyo manyumba ya Singapore haikumea, ilijengwa na vijana kama nyinyi. Vile mnavyojenga hapa ndio Singapore walijenga, na vile tunafanya hapa tutaingia first world kwa mapenzi ya Mungu in this generation.
He assured citizens that the housing program is being implemented responsibly, stating that the government is not relying on excessive.
Hii manyumba yote tunajenga Kenya, hakuna deni ya mtu tumekopa. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nilisema tutakomesha mambo ya kutafuta madeni kiholela. Tumepunguza mambo ya madeni, tumehakikisha ya kwamba we are living within our means.
Reflecting on earlier campaign promises, the head of state told Kabete residents that job creation remains central to his agenda, adding that the Affordable Housing Initiative has already provided employment opportunities to nearly half a million young people across the country.